Ukiangalia unaweza ukaona hivyo, lakini kiundani zaidi kulikuwepo na masuala kadha wa kadha ambayo wengi watakumbuka kwamba hawa wawili walishawahi kusigishana kufikia hatua mpaka kukawepo na kuzuiwa kwa mashabiki wa timu hizo. Sasa ukiangalia hili tayari unaona kabisa kwamba uwezekano wa wao kuweza kukaa meza moja wakaongelea hilo huenda ikawa ni mgumu. Na katika professional sidhani kama inawezekana ikawa ni wazi kihivyo. Kumbuka kwamba hata mpaka hivi sasa tunapoongea kumekuwepo na maelezo au tumeona marefarii pamoja na aina ya viongozi ambao wamekuwa wakifungiwa kutokana na aina ya kuweza kuandaa au kuyaweka matokeo ya namna ya kuweza kusaidiana, yani kupanga matokeo kwa kifupi. Ndani ya hivi vilabu viwili masikilizano si mazuri kivile kihivyo kama watu wanavyoweza kuzani, na kuja kuwa advantage kwa Yanga.
Lakini tumeshuhudia kwenye mapokezi yao ambayo yamefanyika nchini Misri mara baada ya timu ya AS FAR Rabat kufika pale, mapokezi ni mazuri hadi wamepewa zawadi ya maua kwa wapinzani, yani kwamba Ahly wamekabidhi viongozi wa AS FAR Rabat maua, yani mapokezi yamekuwa mazuri kwa upande wao, kama kuna ushirikiano hivi.
Naam, unaweza ukasema hivyo, na hili ni kwa sababu kama ninavyoweza kurudisha kwamba katika yale masigishano yaliyotokea baina yao hawa wawili ya kwa namna moja au nyingine kuweza kutengeneza labda ule utulivu na upole na kuweka mechi katika hali ya kuchezeka, wameweza kuonyesha vitu vya namna hiyo, lakini sidhani kana kwamba moja kwa moja itaenda katika uwanja na kuweza kupeana maua ndani ya viwanja. Badala yake tunaweza tukashuhudia mchezo ambao ni wa tofauti, na hili watu wengi walikuwa wakigusia. Nadhani wanakumbuka kwamba msigishano wa mashabiki ni kitu ambacho hakikuleta picha nzuri na hakileti picha nzuri siku zote. Sasa kwa mwanzo mnaweza mkaangalia namna gani muweze kusafisha ile damu chafu na ile hewa iliyochafuka kwa wakati ule, lakini sidhani kana kwamba hili linaweza likabaki katika picha ambayo itaonekana dakika 90 za mchezo ambapo timu hizi zitakuwa zikisigishana katika viwanja. Kwa hiyo sidhani, na kama kungelikuwa na vitu kama hivyo na kama kuna mpango, kwa mfano mechi za kuchezeshwa hizi za mipango kazi, wanaita mechi za mipango, siku zote huwa sidhani kama ni rahisi sana kuanza kuonyesha mapema sana kwamba bwana, sisi tunaelekea kufanya jambo hili. Nafahamu na nimeshai kushuhudia mara kadhaa namna gani timu zinavyokuwa zikiwa na mipango. Mara chache sana unaweza wakawa wanaonyesha mapema kwamba hii mechi imepangwa. Sasa hii ni mapema sana kuonyesha kwamba yani kwamba sasa hadi wanapeana maua, basi kumbe uwanjani kunaweza kukaa sasa kwa namna hii. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba itakuwa ni mechi ya kawaida, ni mechi ya ufundi na ni mechi ambayo kila timu itataka ionyeshe kile ambacho wanacho. Kwa hiyo kwa sisi tusiwe na mashaka, mi nina hakika kabisa kwamba watacheza mpira ambao wameupanga katika mipangilio na mikakati walioifanya. Haya mambo mengine ya uwanja, nje ya uwanja, hayo sidhani kama yana nafasi kubwa kihivyo kwenye tukio la kesho la mechi yao hiyo. Kwa hiyo nina hakika kwamba Yanga afanye anachoweza katika uwanja wa Amani, na hao wanapocheza huko, nina hakika kabisa kwamba watakuwa katika mchezo ulio sawa sawia. Tusiwe na mawazo ya kwamba wale watakuwa wamepanga hivyo, labda sasa hii ikapoteza morali na ari ya Young Africa kutaka kushinda hizo goli ambazo wanatakiwa waweze kuzishinda. Sasa hili ni jambo ambalo nina hakika kabisa kwamba Yanga kama wana imani kwamba wao wamejiandaa vizuri, wacheze mechi yao, wawaachie hao katika mechi yao kule, kwa sababu yote haya yatakuwa yana manufaa kwao na kwa timu yao. Yale ya kule wao wasifikirie kabisa, wafikirie tu mechi yao ya ushindi, kwamba bana sisi tuibuke na ushindi wa magoli ya kutosha, tuache yale ya kule, wasije ile. Na sasa hile wakati mwingine inaweza ikawa ni saikolojia, yani ni michezo ya psychology kwamba hawa walitaka kuwaonyesha kwa namna moja au nyingine, labda yawezekana kulikuwepo na vitu fulani vilivyojificha wakati Al Ahly walipofika kucheza nchini Tanzania, na sasa katika kuwaonyesha kwamba bwana, nyie kama mlitufanyia hivi, ngoja hawa tuwapokee hivi. Hii moja kwa moja inaonyesha dhahiri. Na pia vilabu vikubwa vina staili fulani ya kuweza kutaka kuvinyong'onyeza vilabu vingine katika mchezo wa saikolojia, mind games. Kwa hiyo Yanga wacheze mechi yao kama kawaida, na nina hakika kabisa kwamba hata Ahly watacheza mechi kama kawaida, tofauti na jinsi ambavyo watu wanadhani au wanafikiri kwa kutokana na hayo mapokezi ambayo umeyazungumzia.
Ukiangalia msuguano uliopo baina ya Ahly pamoja na AS FAR Rabat, ambao vurugu ambazo zimetokea kwa mashabiki, unadhani vurugu hizo pia zinaweza kulipwa ama kisasi kikaendelea, ama kwa haya ambayo tunayaona kwamba huenda, kwa sababu wale ukiangalia kwamba kiuhalisia ni watu ambao wanafanana, huenda upinzani ukaishia pale ambao ulipotokea pale Morocco?
Hapana, kwa kifupi ni kwamba hali ya msigishano sidhani kana kwamba, na ndio maana hawa wamekuja na hiyo strategy, mbinu, mkakati wa ujanja wa kuwapa maua, kufanya nini ili kusudi kuweza kupoza, ni kuonyesha hali ya kwamba bana, hapa hakutakuwa na jambo la namna hii, ila tu itakuwa ni soka. Lakini sasa kitu ambacho mimi nasema kwamba kinaweza kikawa ni msaada au advantage kwa mwenyeji ni kwamba tayari hawa watakuja wakiwa na imani kwamba sasa sisi tumepokelewa hivi na tuna imani kwamba tutakuwa katika mchezo ambao huko utakuwa ni mchezo mwepesi, mchezo rahisi. Alafu hapa sasa ndio watakapochezea kichapo, ndipo hapo sasa mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba wao wametengeneza kuonyesha kwamba watu wasiwe na mashaka, watu wasiwe na wasiwasi. Ni mchezo ambao wao wenyewe Ahly kama ni klabu kubwa itacheza mchezo kama ambavyo inatakiwa uchezwe, na si kana kwamba watakuwa katika hali ya visasi au aina yoyote ile ya visa na mikasa ya kisoka ya nje ya soka. Kwa mimi nina hakika kabisa kwamba wanacheza mchezo wa akili, kujisafisha kwanza na kutaka kuonyesha kwamba sisi ni klabu kubwa na sisi tuna uwezo mkubwa wa kuweza kucontrol soka ya Afrika, na tunataka tuwe mfano kwamba sisi hatuwezi kufanya mambo ya ajabu. Mashabiki wetu pia ni watu ambao tutawapa mwongozo na usimamizi, na tumeshawaonyesha kwamba tunataka nini. Unaona, kama mkishaonyesha kwamba viongozi wenu wametangulia wamefanya hivi, hakuna washabiki wengine au mashabiki au huko nje watakuja na zile mbinu au kendembwe zingine ambazo ni nje ya uongozi ambao umeuonyesha. Uongozi unaonyesha kwa njia ya mifano na moja kwa moja kama hivyo. Sasa wewe nani kama shabiki? Wewe nani kama ni mpenzi wa timu? Wewe ni nani ambaye unataka ulete chokochoko katika kitu ambacho wao wameisha kutuliza kama maji mtungini? Wewe sasa unataka kwenda kuyakoroga. Hayo ni mambo mengine. Kwa hiyo sitaraji kwamba kutakuwa na visasi hapo.
Kwa kwamba hiki ambacho amekifanya Ahly ni kana kwamba kama ni mtego hivi,
Ni mtego huo, na wakisipoangalia nani hawa Rabati watafungwa goli za kutosha tu.
eh?
Watafungwa goli za kutosha kabisa na kueleza, kwa sababu wao wakibweteka kuona kwamba wamepewa ile a pat on their back, wamekumbatiwa na kuweza kupapaswa papasa katika mgongo kuona kwamba kuna utulivu. Hakuna pale soka dakika 90 kuna mchezo mkali sana utakuwepo siku ya mtana huko dakika zile 90 tutaona kitu tofauti kabisa na hakika.
Lakini hauoni kana kwamba hata AS FAR Rabat ana nafasi kwamba licha nafasi ya kuvuna alama moja mbele ya Ahly kana kwamba ipo?
Nafasi ya yeye kutoa sare hiyo ndio maana kubwa, naweza nikasema labda ndio ushindi kwa yeye, lakini simpi nafasi ya yeye kushinda huo mchezo. Kifupi, yeye atakapoweza kutoa sare ndio ushindi wake. Lakini kwa mchezo ambao hata nilioutazama siku ile Yanga anacheza na FAR Rabat, sijui niseme nini, labda niweze kusema kwamba umakini na utulivu wa wachezaji wa Yanga, hususan naweza kuzungumzia mchezaji ambaye alitokea katika bench, bahati mbaya naweza nikasema okay, yule bado match fitness haijarejea katika hali yake.
Clement.
Clement Mzize angeweza kutuliza. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, lakini kuna mabao mawili mengine ya Prince Mpumelelo Dube angekuwa ameweza kutuliza na akawa na hali ya utulivu. Yanga siku ile ilikuwa na goli tatu za wazi kabisa, yani hizo ni tatu ambazo zinaonekana, acha zile papatu papatu ambazo zilikuwa zikitokea kule. Kwa hiyo ni kwamba ni timu ambayo inafikika, sidhani kana kwamba wanaweza wakaweza kuwa na nafasi ya kuweza kushinda kwa Ahly kirahisi hivyo, na nasema hivi kwa sababu Yanga Wenyewe siku ile tatizo lililotokea pale ni kuvunjika kwa muunganiko kati ya viungo na walinzi pale katikati. Kidogo nadhani kuna kupoteana fulani na mind game ambayo waliingia nayo, kitu ambacho nadhani kocha alikikosea ni kuingia kutaka kwenda kuzuia badala ya kusema kushambulia. Wakati siku zote katika soka wanasema the first line of defensing is starting with the strikers. Kwa hiyo strikers are the first defenders. Ukiwa ni mshambuliaji ambaye huwezi kuzuia, huwezi kukaba, huwezi kufanya nini, ujue timu yako utaikosti kwa sababu mipira itakuwa inatoka kirahisi. Huyu adui yako ni lazima aanzie kwake ili aje kwako. Sasa kama wewe mshambuliaji ndio uko pale mbele, ndio uzuie. Kwa hiyo siku ile kidogo hakukuwepo na nani nzuri, setup nzuri kiasi kwamba hata mtu aliyekuwa anabaki labda nafasi za kama ukiangalia ile nafasi ambayo alitoa nje Mpumelelo Dube, unaona kabisa kwamba angetulia, ni goli la wazi kabisa, yani haikutakiwa sijui kutap in kufanyaje, yani liko open goal. Lakini sasa kwa sababu ni mipira ambayo ilikuwa inawafikia kama bahati, yani haikuwa mipira ambayo ilikuwa imekuwa well engineered, imetengenezewa, imepakwa mafuta, ikatengenezewa njia kwamba sasa inakwenda. Unajua goli la mtu kwa namna ambaye umepewa, umefanya hivi, labda imetoka kwa halfback 4 amepeleka kwa 6 namba 8 ameicheza pale, wewe unaona kabisa zinazunguka hivi. Ni rahisi sana kwa mchezaji kuweza kuyafunga magoli ya namna hiyo, lakini yale magoli ambayo yalikuwa yanafika pale, unaona kabisa kwamba ilikuwa ni kama vile ni bahati kwamba ndio huu mpira umefika. Sasa ile mara nyingi huwezi kumlaumu moja kwa moja mshambuliaji, lakini pia unamlaumu kwa sababu anatakiwa dakika zote 90 awe yuko makini na anajua kabisa niko katika vita, niko katika pambano. Uje mpira katika tumbo, uje mpira katika mabega, uje mpira katika hata maeneo mengine ambayo wakati fulani unaweza ukafunga ukapata maumivu. Nazungumzia katika chini ya kitovu, katikati ya magoti, unafunga tu, ndio inavyotakiwa saa zote, uwe tayari kwa lolote.
Sawa. Sasa okay. Sawa. Sasa endapo sawa huenda kwamba AS FAR Rabat akafungwa. Je, Yanga unavyoiona kwao kupata ushindi wa goli zaidi ya goli 3 utakuwepo?
Goli tatu naziona, na kocha kama ameweza kuwajua wachezaji wake, itakiwa awagawie sasa nafasi ya kuweza kuwapa majukumu, sio pressure. Lakini kwa soka ambayo najua soka imebadilika, lakini kwa soka ambayo sisi tulicheza wakati ule, kocha alikuwa anaweza akaingia akacheza mind game kwanza. Yaani unajua nikisema mind game ni kwamba anaweza akasimama akasema nani anaweza kutufungia goli mbili leo katika nyie washambuliaji, ili aanze. Unaona hivyo, mtu anasimama anakwambia mimi hapa mimi nitafunga goli mbili na wewe upatie moja hivyo. Yani inatakiwa hivyo. Watu leo bana Pacome, leo tunaomba goli lako moja. Dube tunaomba goli mbili. Wewe Mzize utaingia au utafanya hivi, tunaomba goli moja. Ukiwapa wachezaji majukumu ya namna hiyo, alafu unawaambia bwana Duke Abuya, wewe utafanya hiki na hiki, haya pasi hii wewe unatakiwa ufanye hiki na hiki. Akitengeneza muundo huo na akawapa confidence, sio katika pressure, akawapa moyo, morali, wanaweza wakapata magoli zaidi ya matatu. Lakini matatu naona kabisa kwamba kila mtu pale anaweza akafanya akapata goli. Dube na hakika.
Kumekuwa na malalamiko pia ama na maoni, baadhi ya wadau wanaamini kwamba kocha Young Africans Pedro kwamba yeye ni muumini wa kuzuia zaidi, yani mara nyingi timu yake anaifanya ikizuia.
Mimi sikuwahi kusikia sana, sikusikia, lakini nadhani na mimi pia nimeingia humo katika hao watu, kwa sababu nimezungumzia hilo na siku ile haikuwa mentality ya ushindi. Unaona kabisa kwamba timu ilikuwa nyuma sana. Sasa mkikaa nyuma ya mpira siku zote inakuwa ni shida. Saa zote mtakuwa nyie pressure iko kwenu, na siku zote pressure ikizidi, unajua pressure ikishakuwa ni kubwa, lazima kuna mawili, either mtafanya blunder na mistakes ambazo siku zote zinaweza zikapelekea labda penalty au goli. Kama vile angalia jinsi ambavyo Mwamnyeto alijitoa kuweza kuokoa mipira mingi sana iliyokuwa inakuja pale, lakini sasa katika uokozi wake alikuja kujikuta kwamba ametoa mpira katikati. Wakati huo huo tena unakuta Boka, Shadrack Boka alikuwa pale, lakini hakuwa katika position ya kuweza kumfikia yule mtu, na ni sehemu ambayo alitakiwa awepo yeye pale.
Hizo ni mistakes zinatokeaga kwa sababu pressure inakuwa ni kubwa. Nyie kila saa mko pale, kila saa mko pale, concentration. Kingine ambacho nilikiona pia, sijajua kama ndio style ya sasa au ni nini, niliona kana kwamba Yanga walipokuwa wakicheza unakuta kwamba uokozi wa mpira umetoka labda kushoto, kwa Shabalala, labda amecheza Shabalala, lakini badala ya kwamba namba 6 aweze kuchukua ule mpira abadili hata upepo, abadili upande au aingize kati, anapeleka tena kule ambako sasa concentration ni kubwa. Lazima wakati fulani uwanja ugawike. Nilikuwa nadhani wakati fulani kwamba labda ni mbinu kwamba mnaweza mkaangalia kama mkawaleta kushoto, labda wakapiga counter au wakapiga ndefu kulia, mtu akapanda akafanya hilo, lakini sikuliona hilo. Nikaona tu kwamba kila saa ukiokolewa kulia ni mpira unachezwa kulia, yani ni kama kuna shifting, yani sijui Kiswahili kizuri nasema nini, kuna kuelemea upande fulani hivi, yani mpira hauchezwi kama uliotambaa katika uwanja wote ule wa yadi ile ya 100 ile. Kwa namna moja naweza nikasema niliona kitu cha namna hiyo. Sikuona mpira uliotawanyika. Niliona kwamba kila saa mpira ukitoka hapa unaenda kwa huyu, unarudi tena unakuwa kushoto huko kwa muda mrefu sana. Kitu ambacho wale ni rahisi sana kuweza kufanya jambo la kuweza kuleta madhara. Hata hivyo na wenyewe pia walikosa umakini, lakini walikuwa na goli zingine mbili hata baada ya kufunga lile moja.
Kwa hiyo
na kazi na juhudi tuseme tumkabidhi golikipa Djigui Diarra, angalau aliweza kusimama na kuokoa kwa kuweza kuiacha salama Yanga ikaondoka na hilo goli moja kwa sifuri.
Kwa hiyo hata wewe una hofu na namna ya uchezeshaji wa Young Africans chini ya kocha Pedro?
Nitamwangalia kwa kina, sijamwangalia sana, lakini kwa siku ile sikuwa nimegusiwa sana, yani kivile kwamba sikuwa nimegusiwa sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.